Mkutano, haleluya. Nasema mkutano, haleluya. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nimwombe mke wangu ambaye tunatumika pamoja aweze kuja hapa kuomba kwa ajili ya maneno ya Mungu na kwa kumheshimu Mungu. Tafadhali naomba simama juu ya miguu yako, twende kuomba.
Amen. Basi kwa kumheshimu Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu mno, na uaminifu wako Bwana tumeuona siku ya kwanza, siku ile ya pili, na leo Bwana ikiwa ni siku yetu ya tatu. Yehova ile, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako Mungu Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa sababu umeokoa, umeponya, umefungua watu wako. Na sasa Bwana tunaiweka tena siku ya leo mikononi mwako Mungu wetu. Tunakuhitaji Jehova, ya kwamba ukashuke tena, ya kwamba ukatembee tena, ya kwamba ukaokoe tena, ya kwamba ukamtumie tena mtumishi wako katika utukufu wako, ukaachilia mafuta ya Roho yako Mtakatifu, ukalibariki neno lako jioni ya leo. Sante Yesu, maana unakwenda kuokoa na kufungua kusanyiko hili na likabidhi mikononi mwako. Tawala Yesu, wahudumie watu wako jioni ya leo katika jina la Yesu. Wote na tuseme amen kubwa. Amen.
Amen. Asante sana mama. Naomba basi uketi, naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Ninao muda. Tunamshukuru Mungu sana kwamba mmesema nataka kusema na wewe mambo kama manne au matano. Alafu baada ya hapo tumuite huyu Yesu Mwokozi, Mkombozi, muweza wa kuponya, wa kusamehe dhambi. Huyu Yesu mwenye uwezo wa kuondoa baraa, wa kuondoa laana, wa kuondoa magonjwa, wa kuondoa mateso. Nisikie Mtanzania mmoja ukisema amina ya nguvu sana. Jambo la kwanza nalotaka kusema na wewe, nataka kusema kanuni kama 4 au 5 hivi za kiroho. Kanuni ya kwanza au jambo la kwanza ambalo Mtanzania na yeyote unayenisikiliza uko Kongo na mahali popote pale ambapo unaniona kwenye runinga yako, nataka uelewe kwamba Mungu anakupenda. Nisikie unasema amina kabisa. Mungu anakupenda hata kama unachukiwa na ukoo, hata kama unachukiwa na Chanika yote, hata kama ungechukiwa na dunia yote, lakini anabaki mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, anakupenda sana. Nisikie amina ya nguvu sana. Tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 16, nisikie amina kabisa kabisa. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Nasema uwe na uzima wa milele. Haleluya! Mungu anakupenda sana, na siku zote kilele cha upendo ni utoaji. Mtu anapompenda mtu sana, kitakachofuatia atatoa kwa ajili yake. Mimi nimempenda sana mke wangu Skola. Nilipompenda nikamchumbia, nilipomchumbia nakumbuka siku ya harusi nikampa na pete ya thamani, kwa sababu nimempenda, kwa sababu nampenda namtunza, kwa sababu nampenda najitoa kwa ajili yake. Lakini sikiliza, sijaweza kufika upendo wa Mungu ambao Fanya kwa ajili yetu, maana Mungu alipotupenda akamtoa mwanaye wa pekee wa pekee, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kijana mmoja ambaye alikuwa na mama yake, huyu mama yake alikuwa na tatizo la sura mbaya sana, kiasi kwamba hata walipokuwa wanakwenda shuleni, huyu mtoto anazomewa, lione mama yako ana sura mbaya, lione. Kwa hiyo huyu kijana akawa ananyanyasika sana kwa sababu ya mama yake ana sura mbaya, wanamzomea kule shuleni. Baada ya kuzomewa kwa muda mrefu, huyu mtoto akasema, leo ni leo, ninakwenda kumuuliza mama yangu kwa nini amekuwa na sura mbaya, mpaka sura hii mbaya inaninyanyasa niwapo katikati ya wanafunzi wenzangu. Naomba unisikilize vizuri, alafu nisome vizuri. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Huyu kijana akiwa na hasira, amejisikia vibaya sana kwamba mama ana sura mbaya, mpaka ananyanyaswa na wanafunzi wenzake, volume, mpaka ananyanyaswa na wanafunzi wenzake. Akasema, naenda kumuuliza mama, kwa nini mama umekuwa na sura mbaya sana? Huyu kijana akategea, mama ametulia, wakiwa wanapika jikoni. Mama akaulizwa swali gumu na mtoto wake, anamwambia, mama, nimevumilia kwa muda mrefu tangu nimekufahamu kwamba we ni mama yangu, tangu umenizaa na tangu nimepata akili, kuna jambo moja linaninyanyasa mwenyewe na watu wengine ambao wanajua kwamba wewe ni mama yangu. Naomba leo mama yangu nieleze kwa nini umekuwa na sura mbaya hivi? Huyu mama akamwambia mtoto wake, mwanangu, nikikwambia siri ya mimi kuwa na sura mbaya utavumilia? Huyu kijana akasema, niambie, niko tayari, nitavumilia. Mama akaanza kumwambia mwanaye, akamwambia, mwanangu, ulipokuwa mtoto mdogo sana, mimi nikiwa nje, wewe umelazwa ndani. Wakati ukiwepo ndani, nyumba yetu iliwaka moto, moto mkubwa sana, na watu wengine waliokuja walikuwa hawajui ndani kuna nini, hawakujua kama mwanangu uko ndani ya nyumba. Na baadaye ikajulikana kwamba uko ndani ya nyumba, lakini kwa bahati mbaya sana hapakuwepo na mtu yeyote aliyekuwa na uwezo wa kuingia ndani ya nyumba na kukutoa mwanangu. Mimi nimerudi mwanangu, nafika pale nakuta nyumba yote inawaka moto, watu wamezunguka ile nyumba, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kufanya lolote. Mwanangu, mimi nikajitosa mama yako kwenye moto, na wakati nimejitosa kwenye moto mwanangu, nikakukuta umezungukwa na moto, moto umekuzunguka, moto umekuzunguka mwanangu. Nikaenda nikapita katikati ya moto. Wakati nimekuchukua sasa ninaondoka, tulipofika tu katikati tunataka kutoka nje, paa la nyumba likaniangukia likanichoma usoni, lakini wewe nikakutupa nje ya moto. Yule mtoto akaanza kulia, akatambua kumbe mama yake amekuwa na sura mbaya, amechukiwa na wengine kwa sababu ya uzima wake. Nataka nitangaze jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Hakuna yeyote aliyekuwa na uwezo wa kukuokoa wewe, lakini Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama yule mama alivyojitosa kwenye moto kumwokoa, Yesu akakubali kwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mtu wa Chanika, na ningehitaji makofi mengi sana kwa Mnazareti Yesu. Sema amen. Yesu anakupenda sana. Nasema Yesu anakupenda sana. Na kwa sababu Yesu anakupenda, anao mpango kwa ajili ya maisha yako. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila anapokuja anakuja kuharibu, anakuja kuchinja, anakuja kuua. Lakini Yesu mwenyewe anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele na tele. Nasema na tele, nasema tena na tele. Na jioni ya leo Biblia inaposema uzima, inakuwa wakati mwingine inamaanisha uzima anaopata mtu baada ya kuokoka. Ukiokoka unapata uzima milele, japokuwa utakufa lakini utaishi tena. Nisikie mtu anasema amen. Japokuwa utakufa lakini utaishi tena. Hapa alikuwa anazungumza habari za uzima wa milele ambao unapatikana sio kwa mtume yeyote, sio kwa nabii yeyote, sio kwa mchungaji yeyote, sio kwa askofu yeyote. Uzima huu wa milele unapatikana kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyetupenda. Nisikie unasema amina.